Khalidi Chokola, nikinukuu maneno yake, nyimbo ambayo ilitoka miaka kadhaa nyuma, ilikuwa ni bonge moja la wimbo. Alisema kuachwa, kuachwa, kuachwa ni maumivu, kuachwa ni shughuli pevu, mbaya zaidi unapoachwa na yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa kwa mawazo, kwa mawazo. Anasema kuachwa ni shughuli jamani, kuachwa ni maumivu. Inafikia kipindi hata rafiki zako wa karibu waliokushauri vizuri kuhusu wewe na mpenzi wako utawaona wabaya, utawaona hawafai. Kuna muda mwingine unaweza ukafanya maamuzi mabaya zaidi. Yote ni sababu ya kuachwa, yote ni sababu ya mapenzi. So alijaribu kuzungumzia kwa lugha nyepesi sana na ya kueleweka ni kwa namna gani mapenzi yanaumiza, ni kwa namna gani kuachwa ina tia huzuni kabisa. Lakini pia Chidi Benz kwenye nyimbo ambayo alishirikishwa na Diamond Platnumz inaitwa Nalia na Mengi, alizungumza kabisa kwamba kumwacha ni hatari zaidi, yani ni sawa na tairi ikichomoka akiwa kwenye spidi, alafu na yeye ni kumkimbiza na giza, alafu yeye ndiyo taa. Maneno mengi zaidi yalizungumzwa. Sasa hii hali nadhani ni nyimbo ambazo akizisikia mwanadada Zuchu kwa sasa zinamtia simanzi sana. Hali ni mbaya Zuchu, hali haisemekani. Kwa baadhi ya watu ambao wako karibu, inasemekana hali yake si njema sana mara baada ya maamuzi ya Mwamba ya kumwacha Solemba. Unajua kuna taarifa ambayo nimekuwekea hivi karibuni kwamba kuna nafasi kubwa sana ya mwanamama Bisandra kumchagulia mtoto wake mke wa kuoa na asiwe Zuchu. Sasa inasemekana kama nilivyokujulisha, Sudi Brian kaandika kwamba ni karibia siku ya 5 bidada Zuchu analia tu, anahuzunika kwa sababu yes, Mwamba amemwambia ndio mimi nakupenda, lakini siwezi kwenda against na mama. Sasa ngoja nikusikilizishe kitu fulani hivi alafu utanielewa ni nini nakimaanisha. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe na kuungana nami kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho. Utamuonea huruma Zuchu kwa hiki ambacho utakisikia hapa hivi karibuni. Usisahau kusubscribe na kutana notification, bonyeza alama ya kengele. Lakini pia natumai hujambo na unaendelea vyema kabisa. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na kujuzwa matukio mbalimbali. Naomba sikiliza hapa alafu utakuja kunielewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha na kwa mujibu wa maneno haya. Hebu sikia hii.
Juma
Kilomita kama unavyosema kilomita chache 0 kilomita yule sasa.
chache, mileage ndogo.
Mweupe burudani kwa we
Eh? Ah, wengine wote.
duplicate, kelele nyingi,
Kwa hiyo Juma unataka kuniambia Tanasha, Zari, Hamisa wote hao?
hakuna anayemfaa.
Eh? Hakuna?
Hakuna
Juma
kilomita kama unavyosema kilomita chache 0 kilomita yule sasa.
chache, mileage ndogo.
Mweupe burudani kwa we
Eh? Ah, wengine wote.
duplicate, kelele nyingi,
Kwa hiyo Juma unataka kuniambia Tanasha, Zari, Hamisa wote hao?
hakuna anayemfaa.
Eh? Hakuna?
Sasa hii ni kauli ambayo imesambaa sana, ni video ambayo inamuonyesha Juma Lokole pamoja na Aristote. Tunajua wao wote ni wapambe wa Chibude Chibu Dangote ambao wamekuwa wakizungumza juu ya ndoa ya Diamond Platnumz huku wakiweka wazi kabisa. Nadhani umesikia majina hapo. Mimi sidhani kama natakiwa kuyarudia sana kuyataja kwa sababu kiuhalisia ni wazi kwamba imeshajulikana kwamba Diamond Platnumz anaoa mtu tofauti kabisa na wale ambao wote tuliwategemea. Ukisikia kwa makini sana ambao yametajwa majina matatu ya wanawake ambao Diamond Platnumz amezaa nao, mmoja hapo ni Zari the Boss Lady ambaye tunafahamu ni mama wa watoto wawili na Diamond Platnumz. So ni moja kati ya wanawake ambao wana nafasi kubwa sana katika mfumo wa maisha wa Diamond Platnumz kwa sababu ni mwanamke ambaye kampatia heshima ya watoto wawili. Lakini pia ukisikia jina lingine utamsikia Tanasha Donna ambaye Pia ni moja kati ya wanawake ambao na wao pia walibahatika kumpatia mtoto Diamond Platnumz ambaye kiuhalisia wanafanana kupita kawaida. Lakini pia umemsikia Hamisa Mobetto ambaye na yeye pia ni moja kati ya watu ambao wamempatia mtoto Diamond Platnumz. Lakini unaambiwa kati ya hao wote hakuna yeyote ambaye mwamba ataoa. Saizi mshikaji anaoa 0 kilomita, mtu ambaye hajatumika sana, mtoto mbichi. Kauli ambayo kwa namna moja ama nyingine ilileta contradiction kubwa sana kwa Zari. Kama unavyojua ni mtu wa kuwaka, aliwatolea povu sana hawa vijana. Nitakuletea hiyo habari hapa hivi karibuni. Jambo la msingi, kaa sambamba na YouTube channel yako ya Hatua TV. Nitakuletea namna gani Zari katoa onyo kali sana kwa Diamond Platnumz na watu wake wote, lakini pia ni kwa namna gani Zari the Boss Lady kakataa kabisa kuhusishwa na drama ambazo yeye amesema ni drama zisizokuwa na maana, ni drama zisizokuwa na msingi kabisa. Yes, sasa mara baada ya taarifa hiyo unaambiwa Zuchu huko hali si shwari, kwa sababu ndiye ambaye alitarajiwa kuolewa na Diamond Platnumz, na hivi karibuni walionekana wakifurahia mahusiano yao, walionekana wakiwa pamoja, lakini pia walionekana wakiwa ni watu wenye furaha kupita kawaida. Lakini mambo yamekuwa si mambo tena, mambo yamekuwa si mazuri tena, mambo yamekuwa ni vururu vururu kutokana na ile hali ambayo kwa namna moja ama nyingine nadhani na wewe ndugu mpenzi mtazamaji unaiona kwamba tayari mama kuna watu ambao anawahitaji waolewe na mtoto wake. Twende mbele turudi nyuma. Kwa mtu kama Zuchu ni mwanadada ambaye amelelewa katika maadhi ya kidini sana. Ukipita katika Instagram account yake, of course post ya mwisho ni ya kupromo nyimbo ambayo wako yeye na Diamond Platnumz, ambayo ni Mtasubiri, ambayo ndani ya siku moja ilikuwa na viewers milioni 2. Of course ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana na wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu kutokana na matukio yaliyofanyika ndani ya wimbo huo wa zile kisses, hugs hapa na pale, huku wengi wakiamini Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wanapendana kupita kawaida. Lakini kwenye Insta story yake utaonyesha ni video ambayo anaonyesha mazingira ya nyumbani kwamba yuko Zanzibar na yeye ni mtu wa Zenji kabisa nyumbani kwa mama yake Khadija Omar Kopa, katika kipindi hiki cha mfungo ambacho anahitaji akae karibu na mama yake, akae karibu na Mungu wake, kipindi ambacho ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waislamu wote duniani kote wanaungana pamoja katika kutubu, lakini pia na kuomba dua kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. So unakuja kugundua ni binti wa namna gani, ni mwanamke ambaye kiuhalisia kwa ndugu zetu Waislamu tunaweza tukasema ni mwanamke ambaye anastahili kuwa na mwanaume mwenye malengo mazuri, anastahili kuwa na mwanaume ambaye anajua ni kitu gani anafanya. So jambo hili ambalo linaendelea ama ambalo limejitokeza kwa upande wake lazima liwe ni mwiba na msumari mzito sana. Lakini wengi ushauri wanasema ni kwa Mama Khadija Omar Kopa, akimshauri kwamba azidi kumshauri mwanae afocus katika kazi yake, aachane na mtu kama Diamond Platnumz ambaye familia yake nzima imekuwa na drama. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo. Kiuhalisia ni huzuni sana ukisikia mtu kuachwa, isikie tu kwa mtu mwingine. Pole Zuchu, lakini tunaamini kwa sababu moyo wa nasibu upo kwako, lolote linaweza kutokea, nasi tutakuelezea story hivi karibuni. Lakini unajua ni nini ambacho amekiamua Zari the Boss Lady? Subscribe kwenye YouTube channel yetu soon na kuletea taarifa hiyo ya mwanadada wa Kiganda Zari the Boss Lady. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, hii ni Hatua TV and ciao. Usisahau kusubscribe, turn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.